Maua Sama ameachia ngoma yake mpya ambayo nadhani ni mahadhi ya namna ambavyo Maua Sama amezoeleka akiwa anafanya, kwa maana ya kwamba ni pure R&B, bonge moja la goma, goma ambalo ni zuri kabisa, safi, inaitwa Cheat. Sasa miongoni mwa watu ambao wamedondoka kwenye comment katika ukurasa wake wa YouTube katika ngoma hiyo ni pamoja na Timbaland, lakini pia amelike kabisa hiyo ngoma. Lakini pia hata ukipita katika ukurasa wake wa Instagram pia Timbaland amelike. Ni kitu ambacho kiuhalisia ni kitu kikubwa sana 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 kwa upande wa Maua Sama. Sasa Mwijaku kama unavyojua si mtu wa kupitwa na jambo, na akatia neno juu ya hilo. Amesema case closed, nadhani wasanii wa kike waige mfano wa Maua Sama, hana kelele, hana kiki, mziki unaongea. Tazama comment hiyo, umemjua ni nani? Mziki mzuri unasikilizwa na watu wakubwa tu. Haya, Mwambino, mfunde hawara yako haraka ajifunze kwa Maua Sama, bila kusahau mdaiwa sugu wa pesa za watu, njoo ujifunze mziki mzuri hapa. Hongera Maua Sama, mganga wako mzuri sana na amejua kulinda koo lako. Huyo ni ujumbe wa Mwijaku. Ishu si kumpongeza Maua Sama, isipokuwa ni ujumbe ambao ameutia hapa Mwijaku, ni kama ameenda kuwagusa watu wengine ambao walikuwa hawahusiki kabisa na appreciation zake. Hapa kamgusa Zuchu, lakini pia kamgusa Nandy. Kwa nini nasema Zuchu Nandy? Kwa sababu kwa upande wa Zuchu wao ndio wanaamini kwamba Diamond Platnumz ana date na Zuchu, lakini kwa Nandy yeye ndiye mdaiwa, I mean, wa Mwijaku, kwa maana ya kwamba Mwijaku anamdai Nandy kiasi fulani cha fedha, moja kati ya kitu ambacho yeye mwenyewe amekuwa akiimba muda wote, amekuwa akikizungumza muda mrefu sana bwana Mwijaku. So ni issue ambayo kiuhalisia hapa amekuja kuwagusia. Sasa je, hawajui muziki waje wamwige Maua Sama? Maana amesema waje wajifunze hapa, kamtaja Zuchu, kamtaja Nandy, lakini pia na Diamond Platnumz mwenyewe kwamba akamfunde Nandy. Nini maoni, I mean, Zuchu. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo, lakini pia tulijadili pamoja hili. Je, yuko sahihi kwa hiki alichokifanya ama alichokiandika au ni hamasa tu? Acha comment na mimi nitajibu moja kwa moja. Lakini ikumbukwe, moja kati ya vitu ambavyo vinachangiza sana kutia hasira za baadhi ya watu wengine ni hivi vitu vidogo vidogo sana vya kuchombeza na kutia nakshi katika posti za watu kama hizi. Lakini Mwijaku ni kama ameshazoeleka, ila itafika mahali wengine hawana uvumilivu huo. Baada ya kesi nadhani ilikuwa ni yeye kuendelea kumdai Nandy kama alivyosema ameenda kuchukua karatasi ya hukumu mahakamani, basi angeipeleka kwa Nandy moja kwa moja kuliko kuendelea kutoa kashfa na mambo mengine kama haya mitandaoni. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo, usisahau kusubscribe, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii yote kwa jina la Hatua TV.